These are some of our staffs. Can you say something? You're welcome.
Yes. Hello, how are you? Good morning. I'm really happy to visit this facility and to see you who is working at the forefront of maternal health for the people of this region. And I had the good fortune of talking with Mr. District Region Commissioner this morning, and before that with Regional Commissioner. And they are both very, very committed, I can see, to enhancing the overall social services for the people. And I think mothers and babies are the backbone of a society. So in that case, we are very happy to be able to contribute a little bit of our expertise or equipment to our facility. And we will be continuing to monitoring this. That is what we are doing today, to monitor so that we can push for better and more efficient operation in the future too.
Kama mnavyojua kwamba ni moja ya watu ambao wamesaidia kutujengea hapa ili jengo la kina mama, lakini walitusaidia kuleta ambulance nzuri ambayo walinunua zaidi ya milioni 148. Lakini pili, tumemwomba Mheshimiwa Balozi, tuna mchakato wa kujenga VIP hapa, sababu tunajua tuna madaktari bingwa. Sasa madaktari bingwa wanatakiwa wafanye sehemu ambayo ni nzuri. Mchakato umeshaanza, muda mfupi mtaona tunaanza kujenga hapa. Na yeye tumemuomba tutakapokamilisha jengo, basi wao watusaidie kuweka vifaa vya kisasa ili viendane na madaktari wetu. Lakini tunaishukuru sana serikali ya watu wa Korea kwa msaada mkubwa, na hii yote ni kutokana na mahusiano mazuri sana ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akizunguka nchi mbalimbali kuimarisha mahusiano, na haya ndo matunda yake. Ambassador, you welcome so much. We really appreciate your visit.
Thank you. Thank you very much.
I'm sure we increase more cooperation with Tanzania and Korea. I wish you all the best.
Thank you.